Sisi kama mawakili wa serikali katika kuangalia yale ambayo yalitolewa na Baraza la Uongozi la Tanganyika Law Society tarehe 15 Septemba kuhusiana na tukio la tarehe 15 Septemba, tumeona ni vyema na sisi tuweze kutoa ufafanuzi. TLS ni chama cha kitaaluma Tanganyika Law Society ambacho kimeundwa kwa mujibu wa sheria, na hii sheria ambayo imeunda Tanganyika Law Society nimewaprintia kopi ndugu waandishi wote, nitawapa, mtakuwa nazo. Kimeundwa kwa mujibu wa sheria na ni Tanganyika Law Society Act chapter 307 kama ilivyorekebishwa mwaka 2009, na kifungu cha 4, hii nimesema nitawagawia wote, kinatoa majukumu. Yaani wakili hawezi kuwa wakili mpaka akiwa na majukumu yake ya kuyatimiza. Jukumu la kwanza ambalo wakili analo ni kulinda na kuendeleza maslahi ya wanachama wake. Chama kina jukumu hilo, lakini pia wakili naye ana jukumu. Lakini pia ni kusaidia upatikanaji wa msaada wa kisheria kwa wananchi na kuhakikisha heshima na maadili ya uwakili vinazingatiwa. Kwa mujibu wa kifungu cha 4 au cha Advocates Act, kila wakili aliyeandikishwa ni mwanachama wa TLS, na wanachama huo unajumuisha mpaka mawakili wa serikali. Yaani sisi mawakili wa serikali vigezo vyetu ni pamoja ni vile vigezo ambavyo mawakili wa kujitegemea wanavyo. Wote kwa wale wa zamani tumefanya bar examination, wote hawa wa sasa wanapita law school na baadaye unapita mbele ya jaji mkuu kwa ajili ya kwenda kuingizwa kwenye daftari la mawakili. Na ili uweze kuwa wakili aidha wa kujitegemea au wa serikali, wajibu umetolewa kwa sheria. Na TLS ni chama cha kitaaluma, kwa ni vyema maamuzi yao ambayo TLS wanayafanya kila siku waongozwe na weledi, waongozwe na ubora, lakini vile vile utii wa sheria na sio misukumo ya aina yoyote ya kiwanaharakati. Nasema hivyo kwa sababu nitafafanulia mbele. Kuna professionalism, lakini na mtu kuwa mwanaharakati. Sasa na sisi tumeona hayo yakiwa yanatokea na tumeona bora tuyaseme. Wajibu wa wakili nimeusema hapo nyuma, ana wajibu wa kulinda heshima ya mahakama na kuhakikisha kwamba shughuli zake zinabaki ndani ya mipaka ya kitaaluma. Huo ni wajibu kulingana na kifungu cha 9 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria hiyo ya Advocates Act ambayo nimesema leo nitakupeni nakala. Lakini wakili ana wajibu wa kutoa huduma, yaani huduma anao huo wajibu wakili anao kwa mujibu wa sheria na kwa maslahi ya umma. Kutoa kwake huduma wakili sio jambo la msaada, ni jambo la kisheria. Lakini wakili hana mamlaka ya kutumia taaluma yake kama jukwaa la siasa au vitendo visivyoheshimu sheria. Kwa msingi huu sasa, maazimio ambayo TLS wameyatoa yanalenga pamoja na mambo mengine, na mimi nitazungumzia kwenye upande wa sheria tu, sitagusia vitu vingine. Yanalenga kuzuia mawakili wasitoe msaada wa kisheria, kitu ambacho ni kinyume na utaratibu na wajibu wa msingi wa wakili. Unapopewa uwakili, jukumu mojawapo unalopewa ni lazima uwe unatoa msaada wa kisheria. Wote mnafahamu kwamba tunasema haki ni lazima ionekane, sio tu inatendeka, ionekane ikitendeka. Kuna watu wenye uwezo na kuna watu wasio na uwezo. Wasio na uwezo tumelazimishwa na sheria, ni lazima kuwahudumia. Sio swala la maamuzi yetu sisi kwamba sasa kuanzia sasa hatutatoa msaada wa kisheria. Ni takwa la kisheria. Kwa suala la utoaji wa huduma wa kisheria kwa umma, namba 1 limetengenezwa na kifungu cha 4 cha TLS Act. Namba 2 limetengenezwa pia kwenye sheria inaitwa Legal Aid Act. Hii Legal Aid Act ni ya mwaka 2019 Cap 21. Na kwa mujibu wa kifungu cha 5 kifungu kidogo cha kwanza inasema serikali, taasisi zilizosajiliwa zina wajibu wa kuhakikisha upatikanaji wa msaada wa kisheria. Kifungu cha 6 na cha 7 kinasema kwamba Sheria hiyo pia imeipa jukumu mahususi TLS kuratibu na kutoa msaada wa kisheria. Kwa leo watu wanakaa kwenye kikao wanazungumza wakati wakijua kabisa kwamba huduma hizi zimekusudiwa kuwawezesha wananchi wa kipato cha chini ambao ndio wengi wapate msaada, wahudumiwe, wasinyanyasike, wasipoteze haki zao. Wao wanakuja kutoa azimio la kwamba wanawataka mawakili wote waache kutoa msaada wa huduma za kisheria wakati ni jambo la kisheria. Sasa kitendo ambacho wenzetu wanakifanya sio tu kinavuruga mfumo wa utoaji haki, lakini pia kinawanyima haki hawa watu ambao wako pembezoni.